My brothers, ukiwa kama mwanaume, fanya zile makosa zingine zote, ama nimekukubali ufanye zile makosa zingine zote, lakini kuna makosa moja siwezi taka ukawahi sikia umefanya, ama nikawahi sikia mwanaume amefanya. Na hiyo makosa ni gani? Makosa yenye mwanaume anaweza kukukataza ni kuwa kubali kufanya harusi na mtu. Nimesema story ya kufanya harusi aje? Sijasema shida ni kufanya harusi. Shida ni kumaka karatasi. Usiwahi kubali kukua chini ya contract na mtu. Na usiwahi kubali kuandika contract na mwanamke ati mmependana sijui mtaishi pamoja. Kwa nini nimesema hivyo? Women are loyal to their feelings, not to your investment. Hakuna kitu unaweza fanyia mwanamke aishi na wewe. Na once mwanamke amekuchoka, hata asubuhi ya kesho anaweza kutoka na akuache. Sasa hebu jiulize, saa hii angalia zile visa zinaendelea duniani. Mwanamke anaoleka anaweza kudate miaka 7, but once umeamua ku put a ring on her finger, next week ama next month anakudivorce, anakutoka everything, kila kitu yako anabeba. Kwa nini? Sababu wanawake wanajuanga kile kitu inaweza tuma akunyang'anya vitu zako, ama kile kinaweza tuma afikie vitu zako ni hiyo karatasi utasign na ni hiyo documents utasign. Naweza kuadvise my brother, kama mwanamke ni kweli umempenda, enda kwa wazazi wake, ongea na wazazi wake, lipa bride price yake ama lipa mahari yake, but usiwahi kubali kusign. Never do that mistake. Usiwahi jaribu kusign contract na mwanamke. Kwanza serikali, ati umesign certificate ati umeoa mtu. My brother, kitakuramba sababu wanawake saa hii, wanawake wanaangalia profits. Wanawake hawakupendi wewe, wanapenda kenye unaweza offer. Wanawake wanaangalia ni nini mzuri, na ndio maana unaonanga mwanamke anaweza kuwa na wanaume watano wanamtaka, but atachagua mwenye ako na pesa katikati yao wote. Sababu gani? Wanawake hawapendangi wewe personally, hawapendangi wewe in person, wanapendanga kenye unaweza offer. Kwa hivyo naweza kuadvise my brother, usiwe kubali kusign certificate yoyote na mwanamke, ama usiwe kubali kuandika mahali written document ati umeoa mwanamke. Kama umempenda, chukua neni kaanisheni. Kama hamkaanishi, enda kwao, toa kenye kinatolewangwa, kama ni mahari toa, at least ati hata leo mkaweza kosana, my brother, huta lose kitu mingi. At least unaweza lose huyo mwanamke, lakini huta lose mpaka vitu zako. Hiyo ni ukweli nitakwambia. Itauma wengi, lakini that is the bitter truth.